Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Naomba radhi kwa sababu leo nimechelewa, lakini angaa nimefika. Wanasema ya kwamba better late than never. Nipo papa hapa kuhakikisha kwamba nimewahabarisha taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Rais William Ruto akiwa na majukumu yake kule Ikulu kama rais ameweza kutangaziwa hali ya hatari. Nani ameitangaza hatari hii na hatari hii inamaanisha nini? Kuna kombora kali ambalo limerushwa kwa Rais William Ruto ambalo linasema hivi. Naomba tusikize hii sauti kwa sababu inaenda kuunda msingi hasa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Tusikize hii.
364 Gen Z ambao wameuawa kabla Raila Odinga akufe, waliandikishana mkataba kwamba William Ruto atalipa, atacompensate wale ma Gen Z ambao walikuwa wamepoteza maisha yao. Mimi ningependa kuambia William Ruto, ukiangalia budget hii hakuna pesa wameweka kwa vifo za Gen Z. Tumekupatia mpaka tarehe 25 mwezi huu wa Juni, ile siku ma Gen Z waliuawa Kenya hii. Kama hautakuwa umelipa hao ma Gen Z, sisi tutajitokeza kwa wingi kwa barabara, tena tufunge Kenya hii mpaka ulipe.
Sauti hiyo ni ya naibu kiongozi wa chama cha DCP Cleophas Malala, yani the deputy party leader wa DCP Cleophas Malala ameweza kuachilia kombora kali kwa Rais William Ruto kwa kutangaza hatari hiyo kwamba anadai kwamba 2024 vijana ni wengi ambao waliweza kupoteza maisha yao zaidi ya 364, anadai hivyo kulingana na yeye, na anasema ya kwamba Raila kabla aage dunia waliweza kukubaliana na Rais William Ruto kuhakikisha kwamba wametoa fidia kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao, lakini bajeti iliyosomwa tarehe 11 hakuna hela ambazo zilitengwa kwa kutoa fidia, huku akisema ya kwamba Ruto amepewa siku ambazo zimesalia kuhakikisha ya kwamba ikifika 25th ama tarehe 25 mwezi huu serikali yake ilipe ama itoe fidia kwa familia zile ambazo Gen Z waliweza kuaga dunia, la sivyo wataingia barabarani ili kufanya maandamano kulazimisha serikali kuwalipa fidia familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati tutakapoweka kanda mpya ambayo unastahili kutazama utapata notification ya kufahamisha tumeweka kanda ili kuitazama. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa Cleophas Malala anatoa tangazo hatari na kulazimisha serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha ya kwamba wametoa fidia kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao kupitia maandamano. Ikumbukwe ya kwamba mwaka huu ni wa 2026. Wakati Finance Bill ilikuwa imepitishwa katika bunge la kitaifa mwaka 2024, miaka miwili iliyopita, vijana wa Gen Z walijitokeza barabarani kulalamikia Finance Bill ya mwaka huo, jambo ambalo liliweza kulazimisha vijana wa Gen Z kuandamana hapa na pale kila eneo humu nchini, huku wale ambao wapo hapa jijini Nairobi wakifanikishwa kuingia katika majengo ya bunge. Na tuliweza kushuhudia vyombo vya dola vikitumia nguvu kutawanyisha vijana wa Gen Z ambao waliingia kule kwa majengo ya bunge kumumunya mchele mumunyu mumunyu. Sasa na hata ripoti hizi zipo kwamba kuna baadhi ya wale ambao ni vijana wa Gen Z wanadaiwa kuuawa wakati huo, lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, wakati serikali jumuishi iliweza kuundwa kati ya Raila Odinga na Ruto, waliweza kutoa ahadi kwamba watatoa fidia, na hata Ruto yeye mwenyewe aliweza kusikika akizungumza kwamba watatoa hiyo fidia. Lakini kufikia sasa inadaiwa hamna yeyote ambaye amepata fidia, hasa kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao. Now, I want to put this into perspective. Mbona Cleophas Malala anatangaza hatari hii kubwa kwamba kutakuwa na maandamano tarehe 25 mwezi huu wa sita? Point number 1, to force Ruto to compensate those families. Wakati wanatoa vitisho kwamba wataingia barabarani, wataifunga taifa la Kenya, kuandamana ni kutuma ujumbe kwa Ruto kwamba anastahili kutoa fidia kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao. Na Cleophas Malala kuzungumza hivyo, sio yeye wa kwanza kuzungumza hivyo. Ikumbukwe ya kwamba Kalonzo Stephen Musyoka ambaye ni kiongozi wa Wiper alikwisha tangaza kwamba tarehe 25 watafanya kama holiday tu, watakuwa wanawakumbuka wale ambao walijitokeza kuhakikisha ya kwamba kuna demokrasia inazingatiwa katika taifa la Kenya kwa kulaumu yale maovu yaliyokuwa yameshuhudiwa katika taifa la Kenya. Kwa hivyo tunasubiri tuone ikiwa serikali hii inaenda kutoa fidia. Vitisho ambazo mrengo wa upinzani unatoa ni kuhakikisha ya kwamba serikali imetimiza ahadi ambayo waliweza kuitoa wakati kulikuwa na makubaliano kati ya hayati Raila Odinga na Rais William Ruto. Number 2, 2027 politics factor. Wanazungumza hivi kwa sababu nao wanatafuta uungwaji mkono. Wanataka kuweka wazi na kudai kwamba Ruto hajatimiza ahadi zake, haswa zile za kutoa fidia, ili kuwaongezea bonga points kwa mrengo wa upinzani kwamba 2027 wakati kutakuwa na uchaguzi humu nchini wamchague rais kutoka mrengo wa upinzani ambaye atakuwa anatimiza ahadi. Kwa hivyo wanazungumza hivi ni kwa sababu ya siasa, ili kuhakikisha ya kwamba wamepunguza ama wamemnyang'anya uungwaji mkono Rais William Ruto. Ikumbukwe ya kwamba mrengo wa upinzani ukiongozwa na Rigathi Gachagua, Cleophas Malala walikuwa wamevamia eneo la magharibi mwa Kenya, kutembea pale, kufanya kampeni hapa na pale. Ndio maana wanaendelea kuichafua serikali kwa kusema ya kwamba haijatimiza ahadi zile ambazo walizotoa. Tuliona Rigathi Gachagua akimlaumu Rais William Ruto kwamba hajajenga barabara ama kuweka lami kilomita 1000 katika eneo la magharibi mwa Kenya kulingana na makubaliano yaliyowekwa sahihi kabla ya uchaguzi uliopita wa 2022. Gachagua huyu ndiye analaumu Moses Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa na Musalia Mudavadi kwa kujifaidisha wao wenyewe na familia zao na kuweka kando watu wa Mulembe Nation kwa sababu hawajaenda kuwapigania kuhakikisha kwamba wamepata lami na maji na stima zile ambazo waliweza kuahidiwa wakati walikuwa wanaungana katika mrengo wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo ni siasa na mchecheto ambao unaendelea kushuhudiwa katika taifa la Kenya. What do you think? Nakubaliana na mrengo wa upinzani? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always at WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.